Hakuna mahali Ruto anaenda. Ruto ataenda 2027. Mimi naongea nikiwa kwa hii bunge. Kwa sababu nini? Gen Z wengi wenu hamuna mabibi na mumenunuliwa kufanya furugu, kufanya maandamano ili Ruto aende nyumbani. Ruto usiende nyumbani na Ruto usitishike. Mtu akikutisha pigia mimi simu nikabiliane na yeye. Asante sana Mr. Speaker. Kwa majina yangu watu wananijua mzuri sana. Mimi ni mtetezi wa wanyonge na mimi ni mtetezi wa walala hoi. Juzi tumepata ripoti ya kwamba kuna Mkenya ambaye amekuwa boxing kule Uarabuni, wakafanya ile mchezo ya boxing. Bahati mbaya hiyo ilikuwa fair game. Bahati mbaya huyu Mkenya akagonga huyu Mwarabu mahali pabaya, huyu Mwarabu akakufa kwa bahati mbaya. Hakuua akikusudia, ilikuwa bahati mbaya. Huyu Mkenya, familia yule Mwarabu ikasema ya kwamba wanataka walipiwe fidia 150 million, na hii familia haijiwezi. Wakasema huyu Mkenya asipolipa hiyo pesa, the end of this month wanaenda kumnyonga. Tukakuja tukaongea kwa hii bunge, sisi kama Wakenya, sisi ambayo tunajua ni nini inaendelea kule Uarabuni, na wale wasichana wetu hata wanakaa huko wanapitia maisha ngumu. Nimeona mzee mwingine kule Mombasa, former MCA, mjinga sana, anasema ya kwamba ati hii bunge imebeba mauni, imebeba makateli, imebeba wavutaji bangi, imebeba walevi. Anasema ati Amina achukua hatua atushike, ama yeye kama wao kama Waarabu wataenda kotini. Kwani yule Mkenya ambaye anataka kunyongwa si mtu ama Mwarabu anachukua Kristo kuwa takataka?
Huyu Mwarabu alisema atakunyonga.
Huyo Mwarabu awezani na mimi, nitatoboa hiyo tumbo yake kubwa. Mr. Speaker, mimi nataka niambie huyo jamaa ambaye alisema ni former MCA, mimi sitambui hiyo ufoma yake MCA. Mimi sikutambui kwa sababu Wakristo pia wako na haki. Ni Wakristo wangapi wameuliwa kule Uarabuni na wapati sauti ya mnyonge kupiga sauti isikike? Ni Waarabu wangapi wanateswa wasichana wetu kule mpaka wanachukua umbwa wanapewa wasichana wetu kunyonyesha, na hatuongei. Ati tumekuja kuongea juzi, Waarabu watapata pia kipigo, unasema tutaenda kotini. Umechelewa, enda kotini. Na nyinyi pia maloya wa Kristo mtakuja nyuma yangu wako. Msifikirie Waarabu ndio mmesomea sheria peke yenu. Kuna sheria ambayo inafaa iangaliwe. Kama huyo Mluya Mwarabu angekuwa amemuua, mungeongea? Hata hatungejua. Wakenya wengi wametoka Uarabuni wamekufa na wanazikwa. Bwana wewe former MCA, mimi sio rika yako, mimi sio klasi yako, sijanyonya matiti ya mama yako, sijakojoa kwako, sijakunya kwako. Stupid, enda kotini, enda kotini. Kumpafu wewe, unatisha mimi. Mimi ni mtu wa kwenu, mimi ni Mluya original, na kama ukitaka kujua, kuja tupambane na wewe mkono. Wacha mambo ya koti, ati utaenda kotini. Kumpafu wewe, kwenda kotini, kwenda koti. Mimi sikuogopi. Enda useme Okanga alisema Waarabu watanyongwa, na pia mimi niseme walisema watanyonga Mkenya wetu. Kwani yule Mkenya si mtu ati kwa sababu ni Mkristo? Wewe bwana, mimi sio wa kwenu bwana. Don't be a useless. Ala, kumpafu wewe, na ikufikie hata wewe ulinitusi mimi ni muuni. Mimi si muuni. Takataka wewe. Mimi si muuni bwana. Mimi niko na bibi na watoto wawili. Mimi si mlevi. Former MCA tumbo kama karai wewe. Kasia. Kesho chukua makaratasi enda kotini. Nimekutusi. Kumpafu wewe. Mr. Speaker, namaliza. Tumeona ripoti ati magoons wamevamia Jaramogi kwa Raila Odinga Jof. Mumekuwa na bahati baba hajakuwa hapo.
Lakini tungesikia ati baba amekuwa hapo, mumepata wanyonge huko, mashina yenyewe mjapata. Mimi nataka niambie Gen Z, kama mumenunuliwa kwenda kuharibu Jofu, hiyo maandamano yenu sasa sisi ndio tunamaliza hiyo, tutamaliza. Raila ako na goons Kenya. Wacha nisiongee mbaya, hii ya kuharibu itakuwa kidogo. Msijaribu Raila Odinga, msijaribu baba Raila Odinga. Mimi nawaambia don't try. Hiyo mission yenu tumejua. Sasa tumeshajua ni nini mnatafuta. Na hiyo ujinga mnasema ati Wednesday, ati kesho mnaenda Uhuru Park, ati kwenda State House. Ruto, piga hizo kasia marisasi sasa. Piga hizo kasia marisasi. Mnaenda aje kuvamia Jofu? Mmetoa wapi ruhusa? Ruto, usikubali mtu aonekane State House akuwe kichungi wa kupatia nafasi yako 10, 5 years. Mr. Speaker, give me a time, 1 minute. I'm finished. Because I'm addressing very issues point in this parliament.
Speak, take that.
Eh?
1 minute, Okanga.
Thank you very much, Speaker. Tunatuma message kwa Gen Z. Mlisema finance bill waangushe, Ruto akaangusha, Masiesi wakaenda nyumbani. Peeni sasa Ruto nafasi mpaka 2027 twende election. Hakuna mahali Ruto anaenda. Hiyo biashara mnataka Gachagua aongoze nchi, hatutaki. Hata mimi niko nyuma ya Ruto. Hakuna mahali Ruto anaenda, hakuna. Gen Z mumeambulia patupu. Hakuna mahali Ruto don't harass mimi bwana.
Yeah,
Mr. Speaker, hakuna mahali Ruto anaenda. Ruto ataenda 2027. Mimi naongea nikiwa kwa hii bunge. Kwa sababu nini? Gen Z wengi wenu hamuna mabibi na mumenunuliwa kufanya furugu, kufanya maandamano ili Ruto aende nyumbani. Ruto usiende nyumbani na Ruto usitishike. Mtu akikutisha pigia mimi simu nikabiliane na yeye. Wewe umepewa nafasi na katiba mpaka 2027 ndio uende nyumbani. 2027 ndio uende nyumbani. Gen Z amevamia Jofu. Hey, wanataka tuwasalimie Raila. Kumbafu nyinyi. Ruto na kupatia mandate tomorrow. Eh? Eh, uliza swali nitakujibu.
Thank you, Mr. Okanga, for your points and what you are saying. Mr. Okanga amekuja anasema kwamba Gen Z ndo wamevamia Jaramogi, hiyo za Raila. How sure are you that ni Gen Z wamevamia?
Ni magunzi maGen Z, tunajua biashara yenu. Tuna sawa, enda hapo ni kujibu. Hata hiyo swali sio ya kujibu. Mr. Speaker, nikimalizia, kuna magunzi wanasema imevamia ofisi ya Raila Odinga.
Ni magoons wa Ruto. Point of order. Kindly allow Okanga
Bwana, don't be a stupid bwana.
Okanga, proceed. Okanga, proceed.
Hivi tunaongea hapa hata wewe huwezi ongea. It's very important.
Okanga, achana na yeye.
Mimi na address nation. Si address wewe mtu mu. Oh, na summarize kwa kusema hivi, Mr. Speaker, kulingana na venye nchi iko saa hii, hawa maGen Z sasa wanatafuta Ruto, wanatafuta Raila. Kwa nini? Nyinyi kama mumenunuliwa na watu kutoka mahali fulani, ati mnasema Ruto must go na hamsemi Gachagua must go. Ruto, kaa hapo kidete, kaa na matako mbili, kaa na matako mbili yote, kwa sababu hiyo Gen Z ndio ilikuchagua. Mimi nilipigia Raila Odinga, sikupigia Ruto. Nyinyi ambao mmeenda maandamano ndio mlipigia Ruto kwa sababu hamna mabibi. Kuja wewe uwezani na mimi nitakupiga nikung'oe meno. Thank you, Mr. Speaker.
3 minutes strictly.